Na mtazamaji wa TV yako pendwa kabisa, na matumaini u mzima wa afya kabisa na unaendelea kufuatilia exclusive interview zetu ambazo huwa tunakuletea kila siku. Na leo tuko katika kata ya Binagi na tuko na ndugu yetu ambaye ni mwenyekiti wa vijana kata ya Binagi. Kwa nafasi ipi au na ni kwa nini tumekuja huku na ni kufanya nini ikiwa siku ya leo tutaweza kufahamu. Kwanza kabisa tumfahamu ni nani tuko naye siku ya leo. Habari ya kwako ndugu yangu?
Tunamshukuru Mungu tu wazima wa afya. Kwa majina anaitwa Richard Matiko Masana, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Binagi.
Okay. Habari za hapa Binagi?
Kwa kweli kama unavyoona tuko hapa na leo ni siku maalum kabisa, siku ambayo tumekuwa tukisubiri kwa hamu kwa ajili ya kutimiza mambo yetu ya muhimu kikatiba, kwamba unapoongelea uraia unamaanisha uwe na haki za kufanya vitu kama hivi, kupiga kura, kuchagua kiongozi unayemhitaji, na ni siku ambayo tulikuwa tukihitaji na imefika, na watu tunashukuru ni wazima kabisa na wamejitokeza kuja kuboresha daftari.
Hali ya huku kwa swala zima la kuboresha daftari la mpiga kura, wewe kama mwenyekiti liko vipi?
Kwanza kabisa nikipongeza chama changu kwa nguvu ambazo kimetumia au kwa jitihada ambazo kinafanya, ambapo kimeweza kuaminisha wananchi wa kata hii ya kwamba kinaweza kuwatendea mambo mazuri. Mpaka hapa tunapoongea kwenye hiki kituo cha Nyamesocho, nikiangalia hatuna wakala wa chama chochote cha kisiasa, bali tuna wakala wa CCM tu. Hii ni kwamba hao watu wanaogopa, alipo CCM hawezi kusimama.
Lakini silitakiwa watu wote mawakala wote wawepo wa vyama vyote, na unahisi ni kwa nini? Kwa sababu tumejaribu kuulizia hapa, hakuna wakala pia yoyote wa chama chochote. Wakala aliyopo ni Chama cha Mapinduzi.
Kikatiba ni haki yao na wao wanajua, na hisi waliita watu wao wakawaseminisha, lakini kwa kata ya Binagi wanaogopa mzee. Ukiangalia shule kama hii tuliopo hapa ni shule mpya, hizi zote ni nguvu za CCM. Sasa anakuja kufanya nini? Anakuja kujiandikisha, mpigie nani? Huenda wote hata mawakala wao wamehamia ni CCM, ndio maana hawajaonekana hata mmoja. Kwa hiyo mimi bila shaka naamini walikuwepo, ila wamehamia CCM.
Hii kwako inakuletea ishara ipi?
Ni kwamba CCM inazidi kupata nguvu na CCM ni chama ambacho kina mipango mizuri na kinafanya kazi. Hii inaonyesha kabisa kwamba wananchi sasa wanaamini CCM ndo chama sahihi cha kuweza kuendelea kuongoza kuanzia ngazi ya urais, ubunge na udiwani pia na serikali za mtaa. Bila shaka tunaenda kushinda kwa sababu wapinzani siwaoni.
Lakini pengine kama wewe mwenyekiti wa vijana wa kata ya Binagi katika kata yako ushiriki wao uko vipi kwenye swala zima la kuhakiki daftari la wapiga kura?
Ndugu mwandishi, mimi nisiongee mambo mengi sana, tusubiri kwenye swala la upigaji kura au kwenye swala la matokeo ndio utaona vijana wameshahamasika, na navyoongea hivi leo, tokea asubuhi nimeamka kutembelea vituo vyote 14 ambavyo vinapatikana kwenye hii kata. Vijana nimewakuta wakijiandikisha kwa kasi sana, hata wale wenye umri wa miaka 17 ambao mwaka kesho watakuwa na miaka 18 wamejitokeza na wameandikisha na wanasema CCM ni mbele kwa mbele. Lakini vile vile tumeweza, unajua kazi ya chama ni kujitolea, na chama kizuri ni ambacho kinajali watu wake. Mawakala wetu asubuhi nimepita wakaweza kupata chakula vizuri na posho zao 20 30, basi kazi inapigwa vizuri na vijana wanajiandikisha, basi ni ushindi tu CCM.
Okay. Pengine pia tungetamani kufahamu kidogo hali ya sasa hivi kwa sababu wanajiandikisha for then tuende kwenye swala zima la upigaji kura kwa ngazi ya wenye viti. Nyuma ilikuwa vipi? Kata yako yote wenyekiti walikuwa ni chama cha CCM au kulikuwa na upande mwingine?
Hapana, kwa kata hii sidhani kama kuna mwenyekiti mwingine, wote walishinda, wenye viti wote wa vitongoji na serikali na kijiji, wote ni Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa sasa hivi pia naona hali ni ile ile, watu iko hivyo hivyo, kwa sababu naamini shughuli ambazo tunazifanya sisi kama chama wananchi wanaridhika nazo.
Itakuwa hivyo.
Kwa hiyo sina mashaka kabisa kwamba kuna nafasi ya kumpa mpinzani kuja kuongoza hapa, haipo.
Okay.
Nikuhakikishie mwandishi, hapa haipo.
Okay, pengine wito wako sasa kwa watu ambao wanakutazama, inawezekana sio Binagi tu, wito wako kwa vijana wote Tanzania, lakini pia nchi nzima ni upi kwenye swala zima hili la kuhakiki wao, una wito gani kwa vijana ambao wanakutazama muda huu hapa?
Asante mwandishi, mi niweze kusema tu kuna watu hawajui ni kipi wafanye kuchagua kiongozi bora, au unakuta mtu yupo kijiweni anasema Mwakani ataona au simhitaji huu, nitamchagua fulani. Sasa huwezi kufanya hayo yote kama hujui ni wapi uanzie. Mfano tuko hapa kwa ajili ya kutafuta kadi ya mpiga kura. Huwezi kwenda kupiga kura kama hauna kadi. Kwa hivi tuseme tu kimjini kwamba vichinjio, mimi naita kichinjio. Lazima uwe na kichinjio ndio ukachinje unayetaka kumchinja. Kwa ukitaka kufanya mabadiliko, kumchagua kiongozi mzuri, basi jiandae kuchagua. Njoo jiandikishe upate kadi, hapo ndo utaruhusiwa kupiga kura. Wito wangu watu wajitokeze, watambue ni haki yao kikanuni, kikatiba pia, waweze kupata nani vitambulisho ili waweze kupiga kura. Hapo ndo utaweza kumchagua kiongozi ambao unamhitaji na ambaye anaweza akakuletea maendeleo.
Mtazamaji, tuko katika jimbo la Tarime vijijini, na kama tulivyoweza kuzungumza na ndugu yetu, anakuambia jitahidi sana kuwa na kichinjio ili ukamchinje yule ambaye unaona kwamba si halali kwako, ili ukaweza kumpata yule ambaye ni halali kwako. Labda una neno gani la kuhitimisha?
Niwape pole wapinzani, niwape pole vyama vingine, kwa sababu CCM sio CCM ina watu sahihi na CCM inafanya kazi na wananchi wamekubali. Wajiandae tu, lakini wasiogope, waingie site. Wataona kitakachotokea kuanzia sasa hivi uchaguzi wa serikali za mitaa hadi mwakani uchaguzi mkuu. Asante sana.
Kweli kabisa hilo.
Nadhibitisha kwa sababu dalili zinaonekana.
Nikushukuru sana.
Asante.
Tarehe 4, sio hivyo? Watu wangetamani kufahamu zoezi hili litakuwa na muda gani?
Ni siku 7 kuanzia leo tarehe 4, ukiongeza siku 7 zoezi litakuwa limekamilika.
Kwa hiyo bado vijana wana muda, wananchi wana muda
Wana muda ya vizuri tu, lakini wakumbuke kwamba ukitaka kumchagua diwani wa kata hiyo au mbunge lazima uwe kwenye kata au kwenye jimbo, lakini rais unaruhusiwa sehemu yoyote.
Okay.
Asante.
Mimi ni kushukuru sana mtazamaji kutoka kata ya Binagi, jimbo la Tarime vijijini. Nafikiri mimi sitakuwa la ziada, tutaendelea kukupa update zingine ambazo tuko nazo, kama anavyokuonyesha jina ni Lichi Lichi CCM Binagi kama alivyokuonyesha. Kwa hiyo kutoka Binagi sisi hatutakuwa na la ziada, tutaendelea kukupa update zingine ambazo zinaendelea kuhusiana na uhakiki wa daftari la kupiga kura. Kura ni haki yako wewe Mtanzania wa nchi hapa Tanzania.
Haya, poa.
Mtazamaji, tumetembelea katika kituo kimoja cha kujiandikisha au kuhakiki daftari la mpiga kura, na hapa tuko Binagi, tuko na moja ya watu ambao pia ni wakazi wa sehemu hii. Habari yako ndugu yangu?
Salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa. Jina lako ni nani?
Naitwa Jackson Chacha.
Ni mwenyeji wa sehemu gani?
Ni mwenyeji wa Magoma, kitongoji cha Nyamisocho.
Nataka nifahamu, tumekuta hapa kituoni, umekuja kuhakiki au umekuja pia kujiandikisha ili upate kadi ya mpiga kura?
Kadi ninayo, nimekuja kuhakiki.
Na ulivyokuja hali iko vipi?
Hali iko vizuri kwa sababu naona watu wanaingia, wanapata huduma vizuri, wanatoka.
Na ulivyokuja kuhakiki umekuta jina lako lipo?
Yaani nimelikuta lipo.
Hakuna changamoto yoyote?
Hakuna changamoto yoyote.
Neno lako kwa watu ambao wanakutazama na wanaokusikiliza kwa muda huu hapo kuhusiana na zoezi hili hapa ambalo linachukua takriban siku 7.
Wajitokeze kwa wingi kwa sababu hii ndo haki yako. Ukishapata hapa utakuwa na uhakika kupiga kura kumchagua kiongozi unayemtaka.
Asante sana.
Asante.
Jeremia Chacha.
Okay, ni mkazi wa wapi?
Magoma, kitongoji cha Misocho.
Kitongoji cha Misocho. Hapa umefuata nini labda?
Hapa nimekuja kuhakiki jina langu ili nione kama lipo niweze kupiga kura.
Baada ya kuhakiki nini kimetokea?
Nimeliona jina langu lipo. Nina uhakika kabisa kura nitapiga.
Na tayari kichinjio wewe unacho?
Ninacho.
Kiko nyumbani.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Asante. Wewe unaitwa nani? Nani? Skola ni mwenyeji wa wapi? Misocho. Hapo umekuja kufanya nini? Umekuja kuhakiki. Ulikuwa hauna au ndio umekuja kuhakiki? Kwa hiyo hapo umekuja ndio msacha wa heni tuko naye kutoka Binagi. Habari yako kwako?
Nzuri.
Jina lako unaitwa nani?
Chacha Makuli Makoromo.
Chacha Makuli Makoromo, huyu ndio msacha wa heni. Tata, hapo umekuja kufuata nini?
Nimekuja kuhakiki jina langu ili nipate kichinjio cha kuwachinja wana Chadema. Ili wasipate kura, na muamini sana CCM.
Kweli?
Ndio.
Na ulipokuja kuhakiki vipi?
Jina lipo kwenye daftari langu. Ni tayari kupiga kura.
Na kura ni haki yako.
Ni kweli ni haki yangu.
Waambie wasacha wa heni wafanye nini?
Wajitokeze kutoka ndani ili tupate kichinjio sawa.
Asante sana.
Asante.
Kwa ajili ya kujiandikisha ili uweze kupata kichinjio. Okay, sawa. Mimi nikushukuru sana. Tuko na vijana kwa ajili ya kuwauliza huduma inaendaje pande hizi. Tuko na vijana hapa na nikitamani kuwafahamu. Brother, unaitwa nani?
Lucas bana. Lucas ni mkazi wa hapa eti?
Eh.
Ni mkazi wa mtaa gani?
Wa Mkonge.
Mkonge. Nimekuta hapo kwenye kituo. Ningetamani kufahamu mmekaa tu mnapiga story. Nimekuja kuhakiki au kuja kupata kitambulisho cha kupiga kura?
Kuja kupata kitambulisho kupiga kura.
Wewe ulikuwa hauna.
Eh.
Kwa nini ulikuwa hujachukua kutoka mwanzo?
Nilikuwa nasoma.
Ulikuwa unasoma.
Eh.
So hii ndio umekuja kuchukua.
Eh.
Okay, kwa hiyo vipi huduma uliyopata hapa?
Huduma nimeshapata tayari. Nitaambia marafiki yangu wote wafike wapate.
Okay. Mimi nikushukuru sana. Una ujumbe wote kwa vijana wengine?
Jumbe ni waje wachukue ile mwakani wasisumbuke.
Okay, sawa. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Wewe hapo umekuja kuhakiki au kuchukua pia nayo?
Nimekuja kuchukua.
Na huduma umeionaje?
Huduma iko vizuri.
Kwa kijana ambaye yuko nyumbani una wito gani kwao?
Nimeipenda. Ajitokeze ili apate haki yake ya msingi, kwa sababu akishajitokeza kama hivi anaweza akamchagua kiongozi anayemtaka yeye.
Okay. Sawa. Sasa blaza unaitwa nani? Baraka. Baraka ni mwenyeji wa
Majogoro.
Baraka kutoka Magoma, kata Binagi. Natamani kufahamu hapo umekuja kuhakiki au pia na wewe umekuja kuchukua?
Nimekuja kuchukua na mimi.
Ulikuwa hauna kitambulisho. Kwa hiyo umekuja kuchukua kwa ajili ya kuja kupiga kura yako. Wito wako au neno lako kwa vijana?
Hawajitokeze tu wachukue vitambulisho na wenyewe wapate kumchagua kiongozi mwenye wanamtaka.
Waje kuchukua wapate kuchagua kiongozi wanayemtaka. Tuko pia na kijana huyu hapa. Kijana, habari yako? Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Ezekiel Andrea, natokea kijiji cha Magoma, wilaya ya Tarime vijijini.
Hapa naona mmekaa. Kuna story gani inaendelea? Hebu niambie tu.
Sisi hapa tu labda tuko na vijana tu tunabadilishana mawazo, maana tumekuja kupata kitambulisho hapa kwa ajili ya kupata haki yetu ya msingi. Maana kitambulisho kila mtu anatakiwa kuwa nacho, hiyo ni haki yako.
Sawa, na mmeshapata huduma tayari.
Tayari tumeshahudumiwa. Kama hapo ninacho kabisa hichi hapa.
Kwa hiyo unapewa leo leo kumbe?
Unapewa kabisa hapo na hapo.
Acha basi.
Hichi hapa kabisa kipo.
Ambacho ni Tume Huru ya Taifa Uchaguzi, kadi ya mpiga kura. Jina unaitwa, jina kamili Ezekiel A.
Andrew.
Rioba. Tarehe ya kuzaliwa jamani sitawatajia, kidogo tutaficha, lakini jinsia yake ni ya kiume. Mtaa kijiji ni Magoma, kituo cha kuandikisha registration center ni Magoma, ofisi ya mtendaji wa kijiji. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu Elias Ezekiel.
Asante.
Hichi hapa unaweza ukakiona tayari ameshaweza kuhakiki, na hichi hapa.